Bryden, yani kwa sasa naona niko dunia nyingine kabisa. Hii moment nilikuwa nikilala na kuiota tu. Siamini kama leo nimefanya mapenzi na mwanaume ninayempenda kuliko chochote hapa duniani. Asante Bryden kwa kunipa thamani ambayo sijaipata muda mrefu. Alafu baby, nilikwambia tukafanyie kule chumbani kwako, ndo kitanda kikubwa hutaki. Alafu pia tumefanya raundi nyingi. Unajua mimba ikiwa kubwa hairuhusiwi, maana watoto wanaweza wakatoka wana vichwa vikubwa au mikono mirefu.
Camila, nimefanya hivi lakini nafsi yangu inanisuta sana. Yaani sijui kama nitaweza kuinyamazisha hii sauti ninayosikia kwenye moyo wangu. Moyo wangu unapiga makelele sana kwa hichi ambacho nimekifanya. I'm telling you. Ngoja nikwambie ukweli Camila. Nampenda sana mke wangu. Nampenda sana. Haimaanishi sisi kufanya hivi au sisi kuendelea kuwa pamoja kwamba ndo nitaishusha thamani ya mke wangu. Never. Thamani ya mke wangu itabaki kuwa pale pale. Sijui kama unanielewa.
Kosa hapo Bryden unamaanisha nini? Kwamba utakuja kuniacha tena? Eh? Bryden, nakuuliza. Unajua Bryden, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ipo hivi, maisha yako yapo mikononi mwako. Wewe ndio utaamua kupanda mbegu iliyooza au kupanda mbegu inayotoa matunda.
Lakini Camila, hichi nilichokifanya ni usaliti. Nimemsaliti mke wangu. Yaani nimemkosea vibaya mno. Camila, mimi niliapa kwamba sitakaa nije nimsaliti mke wangu. Sitakaa nije nimchiti Clara. Hata kitokee nini. Ona sasa leo.
Bryden, unajua unanishangaza eh? Sasa hapo usaliti uko wapi? Yaani hapa sasa hivi wewe ukifanya chochote na Clara ndo utakuwa unanisaliti. Maana mimi ndo naenda kukamilisha maana halisi ya wanaume wako. Maana sifa ya mwanaume ni familia. Alafu baby, ukishatafutia nyumba si utakuwa unakuja kulala na sisi? Bryden, nakuuliza. Au ndo kukaa kimya unamaanisha kwamba utakuwa unalala huko kwako? Au ndo unataka kusema kwamba mke wako ni mtamu sana kuliko mimi? Hmm?
Umeona sasa? Eh? Hichi ndio ulikuwa unakitaka, si ndio? Eh? Nimekuambia twende lodge lakini unielewi. Haya, umeona sasa nini kimetokea? Umeshafurahi sasa?
Lakini babe, mimi sikujua. Maana kweli alikuwa ametoka.
Yaani hata sielewi amerudi saa ngapi. Mimi nilichokuwa nahofia sana ni Clara, ila ninajua muda wake wa kutoka kazini, kwa hiyo sikuwa na wasiwasi.
Kamila, nisikilize. Haya mambo ya ajabu mimi siyataki tena. Ubishi ubishi wako wa kijinga kukataa kwenda lodge, umeona sasa kilichotokea. Ungekubali twende lodge, haya yangetokea sasa. Eh? Atufanye sasa, huyu ndo angekuwa mke wangu. Nini kingetokea hapo? Tungekuwa tunazungumza habari nyingine. Nisikilize kwa makini. Ili mimi nitalihendo. Lakini next time upumbavu kama huu sitaki ujirudie tena. Maana sasa itakuwa haina maana ya siri. Sasa siri itakuwa wapi tena? Mambo yako ya ubishi ubishi huo unaacha. Hem, nigee shati langu ili niondoke. Mpaka nakuja kufumaniwa na mfanyakazi kwenye nyumba yangu na mchiti mke wangu. Unaona ni kitu kizuri hicho? Tunaanzia wapi kujitetea hapo sasa?
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Mimi naona huyu anataka kunizoea sasa. Yaani kila kitu ninachofanya anataka kujua. Sasa yeye si mjanja, anataka kujua kila siri ya mtu eh? Nitamnyoosha. Yaani nitamkomesha. Anijui vizuri huyu. Mimi nataka kuniharibia utamu wangu, ndio kwanza nimeanza hapa. Vipi huyu?
Husna,
Abe bosi.
nisikilize kwa makini sana. Haukupaswa uone ulichokiona, ila kwa kuwa tayari umeshaona inabidi unyamaze kimya, yaani kama haujaona chochote kile, kwa sababu mke wangu akilijua hili itakuwa hakuna mtu mwingine yeyote amemwambia zaidi ya wewe hapa, na sitaki kabisa tufike huko. Wewe ni mtu mzima, unapaswa ujue kutunza siri. Nyamaza kama haujaona chochote kile. Unanielewa?
Sawa bosi, nimekuelewa.
Sio kunielewa tu, unatakiwa uzingatie hivyo. Kingine, nitakuongezea mshahara mara mbili ambapo nilikuwa nakulipa, ili tu ufunge huo mdomo wako. Sasa wewe nengeneka uone cha moto. Unanielewa Husna?
Sawa, nitajitahidi kutunza hiyo siri. Bryden, imeniuma sana.
Imeniuma mno. Nakupenda sana. Kwa nini umefanya hivyo? Au Kamila amenizidi mimi nini? Bora hata ingekuwa na mtu mwingine ambaye simjui. Kweli nimechukia. Kwa hili sijui utaniambia nini nikuelewe Bryden.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Shoga yangu, 30,000 30,000 za kila siku unazipata, lakini leo nimekuja na jambo lingine.
Hivi unajua una matatizo sana. Alafu mimi sitaki matatizo. Wewe nakupa dawa unaenda kufanyia mauaji. Mimi sitaki matatizo.
We nawe, ile ilikuwa bahati mbaya, yaani wala hata hayakuwa matarajio yangu, ila hapa nimekuja leo na issue ingine kabisa na nitakulipa vizuri.
Sasa hapo kwenye kulipana kidogo naweza nikakusikiliza. Maana mimi silaanigi hela, unanijua. Na hamnaga hela chafu, kikubwa tu nilipe vizuri. Haya, unataka dawa ni?
Mimi bana, kuna mtu ameingia kwenye anga zangu, yaani kila ninachokifanya anakijua, na mimi sitaki mtu mwingine ajue. Kwa hapa nataka nitengenezee dawa kumfanya ashindwe kuongea.
Kwa hiyo unaniona mimi sina akili, si ndio? Kwa hiyo nataka nikutengenezee dawa alafu uirudishe tena hapa ili mimi nishindwe kuongea na uache kunilipa hela zangu, si ndio?
Hayo umesema wewe. Mimi nahitaji hiyo dawa kwa sababu zangu binafsi. Wewe sema ipo au haipo.
Sawa, mashaka lazima. Dawa utapata, ila itachukua muda kutengeneza.
Inabidi tu ujitahidi hiyo dawa iwe kwa haraka, maana akishaongea tena inakuwa hamna umuhimu wa hiyo dawa.
Sawa. Kwa nalipa advance au?
Wewe unachekesha nini? Yaani nikulipe hela hata dawa sijaiona. Wewe tengeneza dawa na kulipa hela yako yote.
Mbona kama unajizima data? 30,000 yangu ya leo vipi?
Kaa kwa kutulia, nitakutumia.
Ah, Shemu upo?
Nipo, vipi wewe?
Salama tu, kwema.
Kwema kabisa, namshukuru Mungu. Sijui wewe na familia yako.
Ah, si tunaendelea tu vizuri. Kamila hivi alirudi?
Asiye Kamila bado hajarudi. Lakini Shemu uliniambia kwamba utaongea naye. Sasa sijajua kama mliwasiliana pengine.
Ah, niliongea naye na akaniambia hali ya mgonjwa bado ni mbaya. Lakini baada ya hapo sijaongea naye tena.
Shemeji, yaani kiukweli Kamila kang'ang'ania huko hataki kurudi kabisa. Sasa mgonjwa mwenyewe bado hajapona mpaka leo. Yaani sijui ni kwamba kapigwa kipapai au tatizo ni nini. Najaribu kukaa na kufikiria, nimemisi sana Kamila. Na ndio maana nahangaika, natamani tu arudi nyumbani shemeji yangu.
Basi sawa Shemu, mimi nitaongea naye na nitamwambia hilo swala la kurudi nyumbani kwake, alafu nitakwambia.
Shemeji, utakuwa umenisaidia pakubwa sana. Yaani nitakushukuru mno. Maanake hapa nilichokuwa nakifikiria mimi, inabidi mguu kwa mguu sana nianze kumtafuta Kamila mtaa kwa mtaa, ili niweze tu kujua anapoishi, maana hata kwa ndugu zake mimi sipafahamu. Kwa hiyo utakuwa umenisaidia sana shemeji yangu.
Sawa Shemu, hamna shida.
Hakuna shida shemeji, maana Kamila wewe ndo rafiki yako, pengine anaweza akakusikiliza kuliko hata mimi. Inawezekana pia hiyo.
Haya.
Sasa shemeji, kila siku tunakutana tu, hatujai kupeana hata mawasiliano. Kwa naomba basi kama kuna uwezekano tubadilishane mawasiliano yetu.
Hamna shida.
Hivyo ni vizuri kwa sababu kama hapa sasa hivi unataka kunisaidia jambo la Kamila, lazima nitakuuliza umefikia wapi, na Kamila labda kuna kingine atakuwa amekujibu tofauti na mimi.
Ah, shemu hiyo.
Asante shemeji.
Ah, shemu, tutawasiliana basi.
Nashukuru sana, tutawasiliana. Haya. Sasa huyu shemeji mbona ni kitu namna hii? Leo jamaa atakuwa na shida kubwa sana. Wezi acha chombo kama hii inatapatapa. Yaani ana kasoro gani sasa huyu mtoto maskini? Angempata Kamila wangu lile likamila na mashavu yake namna hii kweli angewezana naye? Ah, hapa IQ inabidi ifanye kazi. Hakuna namna. Chombo kabisa ya kwenda hii.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Mume wangu, hivi unajua Kamila amenishangaza sana.
Amekushangaza na nini?
Si nilikuwa namwambia zile habari za kuhusu kwenda nyumbani kwake. Akaniambia eti mume wake amesafiri, ameondoka na funguo. Lakini cha kushangaza sasa, leo nimekutana na mume wake barabarani. Hajasafiri wala cha nini, yuko nyumbani.
Hey.
Eh.
Ah. Sasa kwa nini amesema hivyo?
Mimi sijui hata.
Au utakuta anapitia changamoto kwenye ndoa yake. Kwa sababu unajua mtu hawezi kusema from nowhere tu kwamba mume wake hayupo wakati yupo. Mimi nafikiri kitu kimoja wife. Kama hataki kwenda nyumbani kwake tusimlazimishe. Kwa sababu tunaweza tukamlazimisha mtu aondoke, tukawa tumesababisha tatizo lingine. Maana mambo ya ndoa yana mambo mengi sana. Kuta watu wana ugomvi mkubwa huku wamefika wapigane wauane. Kama yeye anaona kubaki hapa ni salama kwake, basi sawa, tumwache abaki tu. Au unaonaje?
Hata mimi nilikuwa nimewaza hivyo hivyo.
Si ndio?
Inaweza ikawa kuna ugomvi mkubwa kweli.
Kwa sababu kama mtu ameona kwake hakuna umuhimu wa kwenda, sawa, si tumstiri tu. Sababu unaweza ukashangaa unamlazimisha mtu kweli ikawa ni kipengele. Tumwache tu abaki kwa heshima tu.
Ni sawa, tuache abaki. Shoga yangu, karibu. Niko na mume wangu hapa tuna refresh tu.
Naona BFF. Shoga yangu, unajua mnapendezana sana eh? Yaani mimi nafurahi kuwaona hivyo mpaka raha jamani.
Ndio hivyo bana. Japo katikati hapo ibilisi alitaka kutupanda kichwani. Lakini sasa hivi tuko sawa. Si ndio mume wangu?
Kabisa mama.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini una...
Madam, chakula tayari, niwaandalie au mtakula baadaye?
Ah, usina, tu. Leo nataka nimwandalie mume wangu chakula mwenyewe. Kwa hiyo nitakuja tu kuandaa.
Sawa.
Husna, naomba unichemshie mayai mawili.
Unanitafuta? Maana unaona nimekunyamazia, unahisi kama unanimudu sana. Sikia wewe, mimi ni kichaa kuliko unavyonizania. Unachukulia kama bibi yako eh? Tena usije ukanizoea na usijaribu tena kuniongelesha hivi.
Wewe Husna. Kamila, mbona Husna anakujibu hivyo? Au mkibaki wenyewe huwa mnagombana?
Shoga yangu mimi hata sielewi, yaani hapa nashangaa. Maana mimi kwanza hata siongeagi naye. Labda mashetani yake yamemtuma kwangu.
Uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi pekee.
Husna, nataka uniambie ukweli. Kitu gani kinachoendelea kati ya wewe na Kamila? Mimi ni dada yako na wewe ni sehemu ya familia yangu. Haiwezekani kuna kitu kibaya kinachoendelea kati ya wewe na shoga yangu alafu nisikijue.
Madam, hamna chochote kinachoendelea.
Mimi ni mtu mzima. Haiwezekani kumjibu mwenzako vibaya vile alafu niambie hamna kinachoendelea. Niambie Husna, nakusikiliza. Mbona umekaa kimya? Unajua mimi kuja hadi hapa nataka niweke sawa. Maana haiwezekani naona kitu kwenye nyumba yangu hakipo sawa alafu ninyamaze.
Madam, si nimeshakwambia hamna chochote kinachoendelea.
Yaani hata ingekuwa ni mtu gani ameona umemjibu mwenzako vibaya vile, lazima angedoubt. Nataka uniambie ukweli.
Okay. Unataka kujua ukweli? Ipo hivi.